Haki ya Ngai, amenunua hiyo nyumba yote na alikuwa amenunua Range Rover ya how many millions? Hey, Mungu halali Kayole jamani.
Millicent Chebet, naona mambo haikuendei vibaya kama unaweza nunua Range Rover alafu ukaekae uanze kureveal hiyo mansion. Hey! Kwanza hiyo ni mansion. Hii si zile tunasema bungalow. Ah, nilikuwa naona mnasema mansion ya kina Bahati iko swafi. Mi nimeona hivi hata nikashindwa hata kuongea. What? What? Alafu ameweka ile staircase ambazo ni stylish. Zile huanga zinawaka tan tan tan, ukipanda inawaka, ukipanda inawaka, na ni mansion kubwa. Kwanza hiyo sito nimeangalia hivi nikasema, hiyo wanataka kuenda, unajua ile nini wanaekanga zile taa zinaitangwa chandelier. Is it chandelier? Real? Wakikuyu na hii ulimi yetu sijui ikatwe. It is what it is. Ile chandelier venye huanga inatoka huko juu kwa ceiling inashuka. Sasa wanataka kuweka hiyo snake light kubwa ya kimaajabu. Enyewe hiyo nyumba nao ni safi. Hey! Mwenye alikuwa ametuambia ati hii nyumba haijengwi, huyo si sisi. Hey! Ai jamani, hata kama ni kukanyanga enemies wenu, si muwakanyange polepole. Hey, wakanyangeni polepole jamani. Hiyo nyumba inapendeza. Kai. We. Unajua hata hatujaongea mambo ya gari. This week I saw they revealed a new Range Rover Evoque. A black Range Rover Evoque worth more than 12M. Pesa nakuambia watu wanaitafuta town. Hiyo ni mnyama. Ukiona mtu amenunua Range Rover, Na anatengeneza nyumba ya kukaa, jua huyo ashafika level nyingine. Mambo imekuwa mingi na udaku udaku, but hey, jamani. Ile nyimbo ambayo inasemanga maadui wangu ebu nitazameni sasa, ama hiyo ya BN, all my enemies are suffering, all my enemies. Sasa hiyo officially tumewapatia hiyo, mnaweza weka kila siku because nakwambia haya enemies hata wakiona hii wanajiuliza jamani, kwani hawa wanatoa wapi hela? Hey, buying the best. You know what you mean by buying the best? Is what they have. Lakini hii ni jambo ambayo inanifurahisha, unaona celebrities or the famous people here in Kenya improving on their lifestyle. By the way, wale watu ambao wako na Range Rover hii nchi isipokuwa Obinna, naona wote wako na mansions. Obinna, what are you doing? Hujatuonyesha mansion ya kwako sasa. Wewe unakosea. Because all the people that I know they have Range Rovers have their mansions. We are going to start. I have a small list, by the way. If it is Khaligraph Jones, mansion, Range Rover. Vera Sidika, huyo ako kwa apartment, huyo atoke hapa. But hey, yana yeye alinunua ya 18 million. Usicheze na haga. Hey, my guys, haga zinalipa huko. Diana B wako na mansion. Hata na Wakavinye sasa, hata Wakavinye wako na mansion pale Ruiru, eh? Mambo ni mengi. So we jua Wakenya wameenda ya level nyingine. Ukinunua Range Rover lazima utengeneze mansion. Usiweze kutulaunchia vitu zingine hazieleweki. Hey! Lakini hii watu wangu si ndio inaitwa progress. Hey, nikaa brands zinalipa pesa mzuri huku nje. Hey, jamani. Brands. So my guys, the reason that I came here, I wanted to address one particular thing. I have to talk about it. People keep on referring to a certain video On TikTok trending. It trends a lot. Even right now it is trending. Of a person looking like me saying Terence hawajengi nyumba. That was not me, that is AI. Naona hapo mkiandika we unatuona sisi kaa ni mahanga zako. Okay, listen to that particular story. People out here are making big progress in life. Au sasa nyie kazi yenu ni kuhate. Hey. Mambo ni mengi huku, Mlisema ati wenye wivu wafanye nini? Wajinyonge. Wenye wivu wajinyonge kweli. Wenye wivu wajinyonge. Hiyo nasikia ndiyo ngoma ambayo Milly ameset kama the favorite tune. Because sasa all my enemies are suffering. Ai, mambo ni mengi. Kwani pesa siku hizi wasanii mnatoa wapi? Una launch a new Range Rover or worth 15 million Kenya shillings, alafu unakaa unatuonyesha your half mansion complete. Natumia jina half because imeweza kutengenezwa half half, but kufika hiyo progress ushamaliza kila kitu, ndio unatuambia half. Hey! Enyewe nyi Milly sasa mtatuonyesha ni church gani hii mnaenda siku hizi? Lakini mwendo ni ule ule. If I can remember that particular house wakati ili launch, ni kitambo. It's been years. So this is what we call the real progress. Si ile ati papa hii niliona ikianzishwa msingi alafu akaenda chini ya maji tukaanza kuwa troll. And for information, kama hujaiona hiyo video nikiwa troll, my editor fanya ile kitu, but nataka kujitetea on that particular matter. The boss yetu ambaye alikuwa ametoka gave her that particular information. Sisi hatukuwa ijua walikuanga na beef na akina Terence, but alileta mafeelings zake kwa ofisi akatuambia you have to publish this particular information. Sisi ni nani? Lakini haidhuru kama mbaya mbaya. And do you know that huyo jamaa hata hakukaa sana, alifutwa kazi. Sahii tuko na boss mwingine, a very good capable person. Unaona hata studio tumeimprove. Siku hizi everything is nice nice. The lighting is okay. Hey my guys, hata sisi tulisuffer. So Terence msitupige sana. It is the previous boss alituambia to publish that particular story, so usituletee ile muko wapi those who say that you are going to eat your own words. Usitupige hiyo vita tena sana. Why Terence, tulia, chill. Sisi hatukuwa na ubaya. Unajua ukiambiwa piga hii story ilikuwanga kama army, unauliza unataka tuifanye vipi, na niye alikuwa na approve. Mimi huanga si upload my videos, me I only do them, editor does the work, wakupost wana post. So huko kwingine mi nikiambiwa fanya hivi, wewe utakataa. Uko kwa kampuni ya wenyewe. Mi unajua kaa ningekuwa kwa kampuni yangu Anthony, ningekuwa siko huku hivi. Jamani, hata sijui. Sasa huko mngeniuliza maswali, lakini hapa it is not me. That was not my fault. Msikuja hapa kunisomea uone hata walinunua Range Rover, sijui nini ikafanyika. They made us to eat our own words, but makosa ilifanyika and we take that particular blame. We apologize for saying that. Lakini ikuwe lakini hey, it's in the last year. That's like is it 1 or 2, 3 years ago? Mukaipublish kila mahali. Kwanza mimi niliambiwa ati kijana enda ukojoe. Sasa nikajiuliza kwani nilikuwa naenda kudenki?
But so, hiyo ni mbaya. Lakini mi sijai comment kuhusu na gari. But hiyo ya nyumba, hiyo nayo mi niliambiwa lazima uende na hii script. So kama mbaya mbaya ishafanyika, na tunasemanga aliyopita si ndwele, tugange yajayo, and we keep on spreading positivity. Lakini Terence hata kaa lazima utupiga hivyo. Hey, si umetupiga vita sana. Okay, we apologize and we wish you success. Hata nyumba ikiisha jamani, tupatieni kazi ya kuja tukushoot reveal, tuone nyumba imemalizwa vyema, tuenjoy, tukule wali wa kufungua nyumba jamani. Yeah. Msikuwe sasa ati mko na chuki sana na EMK. Hapana, msikuwe na chuki. Si ni watu wazuri, ni wale mabosi ambao walikuwa hapo kitambo ndio walikuwa wameharibu mambo. Tumeelewana ama hatujaelewana? Jina langu ni Anthony Janga. Hii fikia Anto. Bye bye.